Nimesema ramani ya robo finali inakuwa nusu hivi.
Inakuwa nusu.
Yaani nusu tunafeli, nusu tunaenda. Kwa mimi niombe, tuna mechi muhimu. Kama mimi ningekuwa na mamlaka pale, hichi kikao ningekiahirisha. Sasa BMT kushauri thamani ya klabu irudiwe kwanza. Umeelewa? Thamani ya klabu irudiwe kwanza, walikuwa na maana kubwa. Mo alivyoingia nadhani 2017 18. Sawa? Nadhani ni miaka hiyo, si ndio? Ndio ilikuwa aliweka hiyo thamani ya bilioni 20.
20.
Tangu ameweka ile thamani, sasa hivi kuna almost miaka 8 imepita. Haiwezi thamani ku remain pale pale.
Ndio.
Unajua maana ya ku remain?
Vyeti hivyo sasa.
Tujibu ku remain.
Wewe ongea. Wewe ongea, mimi nitakuja kumkosoa.
Ajibu cheti kiongee, ajui.
Wewe ongea.
Ajui.
Ajui, tumekubaliana ajui.
Vyeti simekwambia hana.
Ajui.
Thamani ya klabu haiwezi ku remain, yani kubaki pale pale.
Kubaki. Tuendelee.
Kwa hiyo kadri thamani ya klabu inavyozidi kupanda, miaka inavyozidi kupanda mbele, na thamani inaongezeka.
At the value of the club increase.
Ngoja kidogo.
Tulia,
Ngoja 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 MCHOME.
Bado tulia.
sijamaliza. Pia BMT nadhani, sijajua ni mapendekezo, ushauri au maagizo. Sijajua katika hivyo vitu vitatu. Nimeona tena wamesema kwamba muwekezaji, yani mwenyekiti wa Simba awe mmoja.
Mmoja.
Akiwa mwenyekiti ni mmoja, tafsiri yake ni nini? Kitakachopatikana, kitakachojadiliwa, kitakachoamuliwa, kitaamuliwa na mtu.